Kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi linapokuja swala la kumtumikia. Leo tuna topic inasema njia 7 za kujenga huduma ya Roho Mtakatifu maishani mwako. Njia 7 za kujenga huduma ya Roho Mtakatifu maishani mwako. Tukimwangalia Bwana Yesu kama mwanzo na mkamilishaji wa imani yetu, ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38, tunaona Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, akienda akitenda mema, akizivunja kazi za Ibilisi na akiwaponya watu magonjwa yote na udhaifu wote. Lakini tunaona wanafunzi wa Yesu kipindi kile Bwana akipaa mbinguni, kutoka kwenye kitabu cha Luka hadi kuja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume vilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko anasema, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtapata ujasiri wa kwenda kuhubiri Injili kwenye nchi yote, kwenye Samaria, Uyahudi na kwenye mataifa yote. Lakini ukiangalia Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 15, lakini pia na Yohana sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 26, tunaona Roho Mtakatifu akifunua, akiwa msaada wetu, akifunua mambo yote kwenye maisha yetu, akitufundisha, akituongoza, akitukumbusha, lakini pia akibeba taarifa kutoka kwa Bwana Yesu Kristo juu ya mwanadamu kwa habari ya haki, hukumu na dhambi. Sasa Roho Mtakatifu tunapomjua, tunapomwamini, tunapompenda, ina maana tunaanza kuexperience uwepo wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema atakayenipenda, ina maana atalishika neno langu, nami na Baba tutakuja tuweke makazi ndani yake. Sasa Baba na Mwana kuweka makazi ndani yake, ndani yetu ni kupitia Roho wake. Ina maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo, na Roho wa Yesu Kristo au Yesu Kristo ufahamu wake unaongozwa na Baba. Kwa hiyo neno alilo nalo Yesu Kristo ambao ni mwili wake unaongozwa na ufahamu wa Baba, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu kama kiongozi au roho yake ikituongoza kupitia Roho Mtakatifu ambaye anafanya miili yetu kuwa hekalu lake. Ina maana anakaa ndani yetu, alafu mwili unakuwa hekalu, yani kanisa au mwili wa Yesu Kristo, lakini ufahamu unakuwa ni ufahamu wa Baba, yani nafsi yetu, maamuzi yetu yanaongozwa na ufahamu wa roho saba za Mungu na mamlaka ya kimungu kwenye maisha yetu. Sasa tuangalie kitu hichi. Njia 7 za kujenga huduma ya Roho Mtakatifu maishani mwako ili uweze kuijenga na uwe na ministry of Holy Spirit, ili Roho Mtakatifu aweze kukupenda, kukuthamini na kutembea na wewe. Zingatia haya mambo. Cha kwanza, utakatifu na kuwa na utii. Utakatifu na kuwa na utii. Nikiwa na maana gani? Roho Mtakatifu anahitaji tuwe watakatifu, lakini tuwe watii kwa sauti yake. Anapotuonya kitu, anapotufundisha kitu, anapotuelekeza kitu. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 30, anakuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye tumewekewa muhuri, ambayo tumepewa kama zawadi na muhuri hadi siku ya ukombozi. Lakini pia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 20, tunaona Paulo mwenyewe anasema anakuambia tusimzime roho na tusitweze unabii. Kitu cha pili ambacho lazima tukizingatie ni siku zote lazima tukubali kujazwa naye. Yaani ikiwa na maana gani? Tuwe katika uwepo wake. Kuna ishara utaziona mwilini, lakini pia kuna ishara utaziona kwenye maamuzi yako au vitu unavyovifanya kama umejazwa au if you have a revelation or manifestation of the Holy Spirit. Nina maana gani? Kujazwa na Roho Mtakatifu ni pamoja na kutembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna kunena kwa lugha, kuna ishara mbalimbali za kimwili, Kuna sauti mbalimbali, kuna vipawa, kuna karama, kuna mafunuo mbalimbali, kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Hayo yanapokuongoza, ina maana unakuwa umejazwa Roho Mtakatifu. Maamuzi yako unayoyachukua, je, yanaendana na neno la Mungu? Je, maisha unayoyaishi, ukiomba mwili wako upo kwenye hali gani? Unahuisha, unaweza kushinda dhambi. Maana maandiko yanasema tukienenda kwa Roho hatuwezi kutimiza tamaa ya mwili, maana mwili unapambana ukishindana na Roho. Soma Wagalatia 5:16. Lakini pia neno la Mungu limesema kwenye kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4, anakuambia tumtake Mungu na nguvu zake na uso wake siku zote. Kwa nguvu zake ni Roho Mtakatifu na uso wake ni pale uwepo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu unapokuwa kwenye maisha yetu ya kila siku, ili aweze kuwa msaada mkubwa na kutuongoza hapa duniani. Maana hapa duniani bila msaada wake wa uongozi hatuwezi tukafika popote. Lakini kitu cha tatu ni neno. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, tena ni upanga. Neno la Mungu linafichua na kuweka wazi kila kitu, maana hakuna unabii wowote unaweza kutolewa bila neno. Sasa angalia hichi kitabu cha Waebrania 4:12 mpaka 13. Lakini pia angalia kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Maana maandiko yanasema kwamba hakuna neno Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kitabu cha Amos 3:7. Lakini pia Mungu anaongea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye ndoto na maono. Lakini pia anaongea manabii kupitia ndoto na maono. Lakini pia anaongea kupitia njozi, Habakuki 2:2 mpaka 3. Soma pia kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16. Soma pia kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Lakini kitu cha nne ni maombi. Maombi lakini ya ambatane na mfungo, lakini pia na kukesha. Asilimia kubwa wanadamu wanaolala usiku wa manane, asilimia kubwa adui anapanda magugu kwenye ngano. Muda ambao unajitahidi angalau usije ukalala ukajisahau, mida kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Muda huo ni adui anakuwa kazini. Kwa muda huo ni vizuri uamke, uombe hata masaa kadha kadri Roho atakavyokuongoza. Na hichi ni kitu kizuri. Wengi Roho Mtakatifu anaweza kukuamsha utoke usingizini usiku, lakini ulale bila kuomba. Ndio maana miili yetu unakuta michovu, haina nguvu, imepachikwa vitu vya giza, au unaota unalishwa vitu, au unaenda kijijini, au unapitia matope, au unafanyishwa vitu vya ajabu, au wengine zinaa, kwa sababu haujaomba kupinga hila ya shetani. Kumbuka shetani ni simba angurumaye anayewinda usiku na mchana roho ili azimeze. Na kumbuka maandiko anasema tuombe bila kukoma. Kwa hiyo kwa sababu hiyo alituambia Yesu Kristo tuombe bila kuchoka, tuombe bila kukoma. Paulo anatuambia, ina maana inaonyesha vita ya ulimwengu wa roho ni endelevu. Kwa bila kusimama, bila kujituma, bila kumpinga shetani, ya maana atazidi kufrustrate maisha yetu na kuzidi kuishi maisha yasiyo na matokeo. Lakini kitu cha tano ni msaada. Msaada, lazima uwe tayari kutembea katika msaada wa kimungu huku ukiwa unawasaidia wengine. Ili uweze kusaidiwa lazima usaidie. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 6 mstari wa 27 mpaka 49, anakuambia anayetoa anapokea. Lakini pia omba, saidia na wewe utasaidika. Wape watu vitu na wewe utapewa. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Lakini kitu cha sita, jifunze kusamehe na kuachilia. Samehe na achilia, naomba toba. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Soma Mithali 28:13. Lakini pia maandiko yanasema ili Mungu atusamehe na sisi lazima tusamehe. Soma kile kitabu kitakatifu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Na ile Marko sura ile ya 11 mstari wa 23 mpaka 25 mpaka 26. Saba na mwisho ni haki. Jifunze kutenda haki. Kusoma kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3 anakuambia na wale wanaowaongoza watu kutenda haki hao watakuwa nyota milele. Lakini pia ukisoma Zaburi ya kwanza 1 mpaka 6 utagundua Mungu anasema kitu cha tofauti kwamba na wale wanaoongoza watu na wanapotenda haki watu, ina maana watakuwa ni kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji inayozaa matunda kwa majira yake. Na yule mtu anayetenda haki kila akifanyacho kitafanikiwa. Lakini wale wasiotenda haki wao Mungu anawafananisha na makapi Yanayopeperushwa na upepo. Watu hao hawezi wakaingia hukumuni na wala hawezi wakasimama katikati ya wenye haki. Kwa hiyo kaa, chunguza, tafakari maisha yako. Je, unahitaji uongozwe na Roho Mtakatifu? Je, unahisi bila Roho Mtakatifu utaweza kufika popote? Je, ni vita ngapi mwanadamu anakutana navyo? Je, unaweza kushinda dhambi bila Roho Mtakatifu? Kwa sababu kwa tamaa ndogo tu inaweza kukufanya umwasi Mungu maisha yako yote, baadaye uanze kujuta. Lakini unapoongozwa na Roho Mtakatifu ukashinda tamaa ya mwili kwa kuruhusu Roho akuongoze na akusaidie, ndipo unaweza kushinda. Jitahidi kutengeneza ushirika mzuri sana na Roho Mtakatifu. Yeye ndo rafiki, yeye ndo mwalimu, yeye ndo baba, yeye ndo mama, yeye ndo kiongozi na yeye ndo rafiki, na ndo yeye anayeweza kukuepusha na chochote, na yeye ndo nabii wa manabii wote. Usimpuuze Roho Mtakatifu. Yeye ndo amepewa muhuri na ametiwa muhuri, na yeye ndo ametolewa kama zawadi na msaada kwenye maisha yetu ya kila siku. Nawapenda. God bless you. Usisahau unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, asante kwa kunilinda, asante kwa kuwa mshirika nami, asante kwa kuniongoza. Naomba uzidi kuniongoza, kunifunulia, kunionya, kunitakasa, kunihuisha. Mwambie maneno ya upendo, mtukuze, msifu, na tengeneza maisha yako yawe ya utukufu, ya furaha, lakini pia ya kujitenga na dhambi, ila zidi kufurahi, usimhuzunishe wala usimzime. Nawapenda in Jesus name. Shalom.